Hongera Allah Subhanahu wa Ta'ala kukujalieni kuingia katika siku 10 za mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Ingawa kwamba mwezi wa Ramadhani unapoingia katika siku 10 za mwisho ni kutangazia kumalizika, ni kwamba unakwisha. Lakini pia ni hongera kwa wale waliojaliwa na Mwenyezi Mungu kuingia katika wakati huu, kwa kuwa katika mwezi wa Ramadhani kama kuna ubora na fadhila ndani ya mwezi, basi ziliomo katika siku 10 hizi ni zaidi na zaidi. Fadhila ziliomo katika siku 10 hizi za kumalizia ni zaidi na zaidi. Ndio maana kwa wale wamejaliwa wakawa wameingia katika siku hizi 10 za kumalizia mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namuomba atujalie kutumia fursa hii na muda huyu kwa yale yanayostahiki, na atujalie kuyafanya yanayokubaliana na utukufu wa siku zenyewe. Allah atulinde kupoteza uzito wa siku hizi kwa kuyafanya yasiyostahiki kwenye siku hizi. Ndugu zangu, mada yetu katika kikao chetu cha leo ni mambo ambayo tunatakiwa au tunafaa kumaliza kwayo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani mtu amalize mwezi wa Ramadhani na mambo gani? Kwa maana nyingine, ni yapi mambo ambayo yanakupelekea au ni wewe unatakiwa kuyafanya na hali ukiumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani? Na sisi siku zinakwenda, siku 10 za mwisho, leo tumeanza ya kwanza, zitapukutika kama unavyoanguka ushanga uliowekwa kwenye uzi. Siku mbili tu mtasikia mnaambiwa zakatul fitri, Eid imeingia. Sasa hizi siku Waislamu, kuna namna Muislamu anatakiwa kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakati wa mwandamo, Muislamu anatakiwa aanze mwezi wa Ramadhani bil bashashati wasurur, aanze mwezi wa Ramadhani kwa furaha na kwa yeye kuwa na moyoni mwake anahisi furaha, Mwenyezi Mungu amemjalia kuingia katika mwezi wa Ramadhani. Ndio hisia ya Muislamu katika mwandamo wa mwezi wa Ramadhani. Lakini katika kumaliza mwezi wa Ramadhani anatakiwa amalize mwezi wa Ramadhani aje. Anatakiwa Muislamu amalize mwezi wa Ramadhani biljiddi walijtihad, yani kwa kuzidisha juhudi na kuzidisha bidii zaidi ya jinsi alivyokuwa ameanza. Yaani mtu mwisho wa mwezi wa Ramadhani ndiye aonekane mwenye juhudi sana kama zaidi ya zile tulizokuwa nazo. Siku zile za mwanzo watu wanachoka, lakini inatakiwa hivi ndio uonekane una bidii kupindukia ulivyoanza kule mwanzo. Na hili wakati mwingine huwa nalifanya mimi nakaa najiuliza, hivi kweli saumu zetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kweli anazichukua? Na Mwenyezi Mungu ni mkarimu, ni mrahimu, lakini mbona ninaona wengi kati yetu tunaanza na kasi, lakini siku hizi kila mtu ameshakuwa tabani, amechoka. Ndio tuko hivyo leo, takriban wote tuko hivyo. Ukimtazama mtu alivyoanza sivyo alivyo leo. Yaani nguvu zake na mchoko wake na juhudi yake imepungua kiasi kikubwa, sio alivyoanza. Sasa ukiangalia na alivyokuwa Mtume alayhi salatu wassalam katika siku hizi za kumalizia, ndiyo anaonekana ana bidii mara tatu ya jinsi alivyoanza.
Unajiuliza, sisi tukoje? Mbona wao waliokuwa kabla yetu juhudi zao ziliongezeka kila inapopita siku katika Ramadhani, lakini sisi leo juhudi zetu zinapungua kila inapopita siku katika Ramadhani? Inanipa ulizo mtu kujiuliza, isijekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuacha hivyo tu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, na kila mmoja aupige konde moyo wake, abadilishe msimamo. Hizi sio siku za watu kupata uvivu na watu kukaa wanazembea. Hizi ni siku zingine kabisa katika maisha ya imani na ibada, ni siku tofauti na siku zingine. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nimependa kuanzia hilo neno kwa sababu ndicho kiini cha mazungumzo, kwamba yale ambayo tunatakiwa kumalizia kwayo mwezi wa Ramadhani ni bidii na juhudi za zaidi kuliko tulivyoanza. Bidii na juhudi na mchoko zaidi tulivyoanza, ndivyo tutakuwa tumemaliza vizuri. Aisha radhiallahu ta'ala anha, mama yetu, Mungu amridhie, walivyokwenda hija na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika mizunguko yao Aisha akamwambia Mtume, ninachoka. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, jitahidi, fa inna thawabaki ala qadri nasabiki, jitahidi, thawabu zako utalipwa kutokana na mchoko wako. Ukichoka ukakazana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kiasi cha mchoko wako. Leo ndugu zangu Waislamu, watu tumekuwa na uvivu kupindukia. Ndiye mida yenyewe ya watu kujitolea, lakini imekuwa ndiyo mida ya uvivu. Ni mida ya watu kusakata maduka na kutembea kutafuta nguo za kuswalia nazo Eid. Ule muda ambao ulikuwa wa kukaa chini wakamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ule muda ambao ule muda walikuwa ambao watakaa kwa kusikia mafunzo ya Mwenyezi Mungu, kwa kusoma Qur'ani, kwa kukaa wanafanya dhikri, unapotea na wao wakiwa katika kuzurura kwa minajili ya kutafuta kitachowafurahisha siku ya Eid. Waislamu, mwezi wa Ramadhani unapoanza na kuondoka, unawaachia waumini majonzi, kwa kuwa ni wakati mbora umewatoka, kwa kuwa ni wakati wa fadhila umeondoka. Lakini zinapoingia siku 10 ni tangazo ya mwezi kuondoka, lakini ni furaha kwa kuwa tumeingia kwenye nyakati si za kawaida. Al-Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim, Allah subhanahu wa ta'ala warehemu, katika sahihi zao akhraja an Aisha radhiyallahu ta'ala anha, wameondoa wamepokea hadithi kwenye sahihi mbili ya Bukhari na Muslim kutoka kwa mama yetu Aisha, Allah subhanahu wa ta'ala amridhie, kwamba qalat, mama yetu Aisha alisema, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama idha dakhala al-ashru shadda mizarahu wa ahya laylahu wa ayqadha ahlahu. Wa fi riwayatin lilimami Muslim kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama yajtahidu fil ashri min ramadana ma la yajtahidu fi ghairihi. Anasema mama yetu Aisha, Allah mridhie, alikuwa Bwana Mtume rehema na amani zimwendee, zinapoingia siku 10 za mwisho, zinapoingia siku 10 za mwisho, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama anafanya mambo matatu ambayo hakuyafanya siku za nyuma. Jambo la kwanza, shadda mizarahu, Mtume alayhi salatu wassalam anahama wake zake, ni kinaya. Shaddu lmizar, kukaza kikoi, manake anahama wake zake, hakutani na wake zake siku 10 za mwisho. Kwa sababu gani? Kwa sababu ajipe muda wa kutosha kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ndio maana anawahama wake zake. Ndio kauli katika sahihi katika kauli za wanavyuoni. Kuna kauli nyingine sema shadda almizar au shaddu almizar ni kukaza vibebwe kwa sababu ya kukabiliana na ibada, lakini maksudio hapa kama alivyosema maulama ni fumbo alo, yani aliyesema mama yetu Aisha la Mtume sallallahu alaihi wasallama kutokutana na wake zake siku 10 za mwisho. Jambo la pili, ahya lailahu, usiku wake mwingi anakuwa macho. Usiku wake mwingi anakuwa macho, maana yake muda mrefu wa usiku anakuwa macho, halali, anakesha usiku wake mwingi, anakesha sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo lake la pili. Jambo la tatu, aiqadha ahlahu, haridhii wake zake, watu wake nyumbani na wao kulala, anawaamsha, anawaamsha na wao waamke washuhudie fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi hii ambayo imepokelewa katika sahihi mbili ina riwaya ya Imamu Muslim. Akasema Imamu Muslim kwenye riwaya yake, alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama jitihada anazozionyesha kwenye siku 10 hizi za mwisho hajawahi kuzionyesha wakati mwingine. Jitihada anazozionyesha siku 10 za mwisho hajawahi kuzionyesha wakati mwingine. Kana yajtahidu fil ashri min ramadhana ma la yajtahidu fi ghairi. Jitihada anazoonyesha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwenye siku 10 za mwisho wa Ramadhani, Mtume sallallahu alayhi wasallama hajawahi kuzionyesha jitihada hizo wakati mwingine. Nijiulize mimi na nikuulize wewe, tokea jana imeingia, yani ni usiku wa jana ndio leo, na ulivyoanza saumu, nataka unieleze au na mimi nieleze, ni kipi tumebadilisha kwenye hali yetu ya vipi jinsi Ramadhani ilianza? Ipo kuna chenye kinaonyesha kweli kama pana mabadiliko yamepatikana kwenye hali yetu ilivyokuwa tulipoanza mwezi wa Ramadhani na hali tulivyokuwa nayo leo, siku ya kwanza katika siku 10 za mwisho. Hali hiyo iko? Kama haijapatikana hiyo, basi badilika. Kama haijapatikana hali ya mabadiliko kati ya jinsi ulivyoanza saumu na leo, basi badilika, kwa sababu unakosea, unakosea. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa na jitihada zenye hazina au hazipatikani muda mwingine ndani ya siku 10 za mwisho. Ni kwa nini Waislamu? Mtu akijiuliza kwa nini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alijifanya bidii za kupindukia siku za mwisho wa kumalizia mwezi wa Ramadhani. Hili niulize liko pembeni, lakini kulijibu ili ulizo ni kuzidi kufahamu zaidi kisomo chetu. Uislamu, matendo Tunaoyatenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayathamini mwishoni. Matendo tunayoyatenda Allah anayathamini mwisho, ndio yanathaminika, hayana thamani mwanzo. Thamani yake ni mwisho. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ameeleza kwenye hadithi alipokea Imamu Ahmad rahimahullah, akasema Mtume, innamal umuru bil khawatim, hakika mambo yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayathamini mwisho. Mambo yote utayoyafanya maisha yako Allah atayapa thamani mwisho. Choka utakapochoka, lakini pale mwisho ukaharibu, hayana thamani, hayana thamani. Innamal umuru bil khawatimi, mambo ya mwanadamu yote yanathaminiwa mwisho. Pale unapomaliza ndiyo yanapewa thamani kutokana na jinsi ulivyomaliza, na umri wako ni hivyo. Na ndio maana masahabu walimsangaa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya fathu Makka, yani mji wa Makka ukishaingia katika Uislamu ni jambo lilikuwa linamkosti Mtume muda wake, anachoka kufikiria jinsi Maka itabakia na ukafiri. Lakini baada ya Maka kuingia katika Uislamu, watu, Mtume ameenda ameufungua mji wa Maka, juhudi za ibada ya Mtume zilibadilika, zikaongezeka zaidi, zikaongezeka zaidi. Watu kusogeza ndio angepunguza kidogo akapata haweni, lakini ndio zikaongezeka, bali Mwenyezi Mungu akamwamrisha hivyo, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana tawwaba. Pindi nusra ya Mwenyezi Mungu itapotokea na ushindi ukapatikana, umma wa Kiislamu ukawa juu ya Makuraishi, watu wakaanza kuingia kwenye dini kwa kasi. E Mtume, wakati huyo zidisha kumsabihi Mola wako, zidisha kumwomba msamaha ambaye ndiye msamehevu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani aongeze kasi na matokeo ndio mazuri yamepatikana. Amatul mufassirin wanaeleza aya hii kwamba au sura hii kwamba ni ushahidi wa kifo cha Mtume, ni ushahidi wa kifo cha Mtume Muhammad kwamba siku zake za kufa zinakaribia. Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu alikuwa kijana mdogo wa miaka 10 na Umar ibn al-Khattab akiwa kiongozi anamuita Abdullah ibn Abbas, anakaa baraza la wazee. Baadhi ya wazee wakawa kijana mdogo sawa na watoto wao anakaa pamoja nao, hawajui hikma ya Umar kumweka ule pale kwa wazee. Wao wakawa wanaona labda anamleta kijana muwazee, lakini akaliona ile Umar kalisoma kwenye nyuso za wazee, akataka awape mtihani kuwaonyesha uzito wa huyu mtu. Siku moja akawasomea hii sura. Wazee, mnasemaje hii sura inamaanisha nini? Sasa hii inaonyesha kwamba Mtume Mwenyezi Mungu amempongeza pindi atapoona Uislamu umepata nusra, azidishe kumsabihi, azidishe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Na wewe maneno yao kama yanafanana. Sema hapana. Abdullah, wewe unasemaje Ibn Abbas? Inasema hii aya ni tangazo la kifo cha Mtume. Hii aya ni tangazo la kifo cha Mtume kwamba kinakaribia. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari Mtume alikutwa anamwabudu Allah, alikutwa anamsabihi Allah, alikutwa anafanya hayo yote. Sasa Mwenyezi Mungu ambaye ukiona tayari nusra imepatikana, ufunguzi wa Maka umepatikana, watu wameingia kwenye dini kwa wingi, zidisha kumsabihi Mungu. Ni dalili Mungu anamwambia siku zako za kufa zinaenea, zidisha wema, Ufe katika hali ya wema zaidi. Omar akasema, na sisi tulikuwa tunasema hivyo hivyo wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wale wazee wakaona, kumbe ndio maana Amirul Mu'minin alimleta huyu kijana hapa kwenye hii baraza, ni mtu mzima akilini. Naam. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalamu mwisho wa maisha yake juhudi ziliongezeka. Kwenye upande wa itikafu alikuwa anakaa siku 10 za mwisho, lakini ule mwaka ambao ndio kifo kilimkuta alikaa siku 20. Yani kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia juhudi za Mtume mwisho wa maisha zikawa nyingi, sio kwamba zilipungua. Sasa matendo ya mtu huangaliwa mwishoni, na ndio thamani yake inakuja. Hii hadithi, hii aya, la, hii hadithi ilikuja na sababu. Sababu ya hadithi hii kama ilivyokuja kwenye Musnad Imam Ahmad, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa vitani na maswahaba wanapigana, akawepo mtu mmoja ambaye anaonyesha ujasiri wa hali ya juu, anaonyesha ujasiri mkubwa, anapambana na makafiri. Maswahaba hawamuoni, hawamjui vizuri huyu mtu, wakataka wamuonyeshe Mtume huyu mtu ambaye wao wanamuona, ya Rasul, angalia juhudi za huyu mtu. Mtume alayhi salatu wasallam alipoelekea kumtazama akamwambia, huwa min ahli nar, mwacheni huyo, ni mtu wa motoni. Subhanallah. Ingekuwa leo mimi na wewe msiwe tungempinga Mtume. Mtu wa motoni anaonyesha ujasiri kama huyu. Mtume anasema huyo ni mtu wa motoni. Masahaba walimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu mmoja katika masahaba akasema, nitafuatilia mpaka nijue huyu mtu yukoje. Fatabahu, akamfuatilia hatua zake zote mpaka mwishoni. Yule jamaa alichukua kisu akajiua mwenyewe, akajimaliza. Kumbe ni katika wale watu ambao wanakuja vitani sio kwa ikhlas. Kuna watu walikuwa wanakuja vitani kuonyesha ushujaa. Ikisema ushujaa wa Mtume na masahaba wake, yani ambao watu wake wale wana ushujaa, mimi nitaenda, yani kutaka kuwashusha masahaba na kutaka kushusha kazi ya Mtume, mimi nitakwenda halafu nitapigana kwa ushujaa hauna mfano, wala hakuna adui hata mmoja atanigusisha silaha yake. Namna vipi ninajua kukwepa na ujanja na nini, hakuna hata mtu mmoja. Halafu mtakuja kuniona mimi nani. Kaja vitani. Kwa hiyo kwa kupinga na watu waja, akirudi mliona habari yangu, mlisikia, ulizeni watu wakwambia nilivyokuwa mimi. Ndiyo hali ilimpeleka. Na ndio maana Mtume alipomwona akajua habari zake, sema huyo ni mtu wa moto. Sasa alipoguswa na silaha ya adui kapata donda, atarudi kusema nini huyu uko mjini? Itakuwa ni aibu. Ametoka huko ametangazia. Sasa akaona kuliko mimi kurudi ni aibu, akajimaliza. Tayari ule sahaba akaona mwisho wa ule mtu, akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafika sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah, nashahidia kwamba hapana mola anastahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na wewe ni mtume. Ina maana alikuwa hakushahidia? La, alikuwa na shahada, lakini anathibitisha uhaki na ukweli wa Mtume Muhammad. Yale aliyoyasema yanatokea kama alivyoyasema. Na hali hii kwa waumini ndivyo Ibrahim alayhi salam alivyomuomba Mwenyezi Mungu amuonyeshe jinsi watu watafufuliwa. Anasema rabbi arini kaifa tuhyi almauta, Mola wangu nionyeshe utakavyofufua waliokufa. Mungu alimwambiaje? Qala wala mtumi ala, haujaamini kama watu watafufuliwa? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi, naamini Mola wangu, lakini nataka moyo wangu tu utulie.
Allah akamwambia chukua ndege wale wakatekate vipande vipande, uchanganye changanye, usambaze juu ya milima kule, kisha uchukue vichwa ukae navyo, alafu waite wale ndege. Utaona kila kiungo kinatoka kwenye kiko kinakuja kujijenga, kujiunga pale kwenye kichwa kiko, mpaka kwa sekunde ndege akawa amekamilika. Hili lilizidisha imani ya nani? Ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam, sahaba kuja kumwambia na shahidilia kwamba hapana mola anastahili kuabudiwa kwa haki ila wewe, ila Allah, na wewe ni mtume wake, ni kuthibitisha ukweli wa yale mtume alisema. Ha, nini? Tabatu rajul, jamaa uliotuambia ni mtu wa motoni, nimefuatilia habari zake, fa idha huwa yaktulu nafsahu, nikamwona anajiua. Masahaba wakashtuka, wakashtuka, na ndio wakaelewa kisa cha jamaa pale pale. Ndio mtume akamwambia, sikilizeni, innal mar'a la ya'malu bi'amali ahli aljanna wa fi riwaya fima yarahu an-nas wa huwa min ahli an-nar wa inna ar-rajula ya'malu bi'amali ahli an-nar wa fi riwaya fima yarahu an-nas wa huwa min ahli al-janna innama al-umuru bil khawatim. Mtume akawaambia, sikilizeni, hakika mtu mnaweza kumuona anatenda matendo ya peponi, yani mashallah, anaswali, anasoma Qur'ani, analia, na hali ya kuwa ni mtu wa motoni. Nyie kwa macho yenu mnapomuona, kama ilivyo kwenye riwaya nyingine, mnamuona kwa macho yenu anatenda matendo ya peponi kwa macho mnavyoona, lakini rohoni yeye ni mtu wa motoni. Na mtu mwingine mkamuona anatenda matendo ya watu wa motoni kwa macho yenu nyie mnavyoona, lakini yeye ni mtu wa peponi. Mwenyezi Mungu anayathamini mambo, anathamini matendo ya mtu mwisho, anathamini matendo ya mtu mwisho. Alimamu Ibn Rajab al-Hanbali rahmatullahi alayhi alivyokuwa anasherehesha hii hadithi akasema haya mambo yanawezekana, mtu akatenda matendo ya peponi na hali ya kuwa ni mtu wa motoni. Mfano, man tuathiru fihi alquwa alkharijiyya, ni mtu ambaye msukumo wa kufanya hilo jambo la kheri sio rohoni mwake, amesukumwa na nguvu ya nje, nguvu nyingine ndio imemsukuma afanye hilo jambo, lakini sio rohoni. Mfano mtoto, mzee ni mkali sana, akikuona uje na kuswali, huyu mzee bwana utakaa wapi na huyu mzee? Akaja kuswali kwa kusukumwa na mzazi wake, rohoni mwake hana hisia ya ibada, lakini kwa kumwogopa mzazi anaamua kuswali. Au mke akaamua kuvaa hijabu kwa sababu ya ukali wa mume, kama sikuvaa mimi nitakuwa wana, akaamua kuvaa, sio kwa kukinaika moyoni, yaani anaamua kuijenga dini mwilini mwake kwa kusukumwa na mtu fulani au kwa kijicho fulani, au bosi ni mtu mcha Mungu sana, akikuona msikitini mashallah, atakupa zawadi na kazi, mshahara utapanda saa zote. Bwana nende kwa huyu mzee bwana, kama hukuwa msikitini hautapata kazi. Akawa anafanya ibada kwa sababu hizo. Huyu mtu kwa macho ya watu anaonekana mtu gani? Mtu wa peponi, lakini huyu si mtu wa peponi. Unajua kwa nini? Saa yoyote ile kile chenye alikuwa anaokopa kwa ule mtu kikiisha, zile ibada zinakwisha. Kile alichokuwa anaokopa kikimalizika, zile ibada kuisha. Mathalan, mtoto akipata uwezo akajenga nyumba yake, akapata kazi yake, mshahara wake, hakutegemea tena baba, na pombe anaanza kunywa, na usharati anafanya, kila kitu anafanya, hautamzuia. Tayari ndio kwenye moyo wake ulikuwa pale. Walimuona watu mwanzo ni macho yao, lakini yeye ndiyo huyo ambao unamuona sasa. Na inawezekana mtu akafanya matendo ya motoni kwa macho ya watu na yeye si mtu wa motoni. Ni kijana maskini, amekumbwa na kumbo la vijana wenzake, wamemghilibu akili Na yeye anawategemea, pengine makazi wanayotumika pamoja, wao wanamsaidia, au wao ndio nguvu yake, au wao ndio tegemeo lake. Basi wanampeleka huku anakwenda, wanamrudisha huku anakwenda, swala zinapita na mambo yote anafanya. Watu wakimwona, subhanallah, mtoto ameharibika huyu. Lakini kila jioni ikiingia, anakaa peke yake mbali na wale watu, anajuta, anasikitika, kwa nini awe katika hali kama hii? Yale majuto yake ya kila siku ndiyo yanaonyesha moyo wake ulivyo. Siku Mwenyezi Mungu atamwachanisha na wale watu, siku hiyo hiyo anarudia msikitini na anarudia kwenye toa na kwenye ibada. Huyu ndio huyu. Kwa hivyo tukaombwa sisi, kama anavyosema Ibn Rajab kwenye tafsiri yake, sharhi yake hadithi, kwamba yatakiwa matendo ya mwanadamu yasukumwe na moyo wake. Yaani ufanye kitu umesukumwa na moyo wako, ndicho kitakuwa chako. Lakini kile ambacho umesukumwa kwa mtazamo wa mtu mwingine, kwa jicho la mtu mwingine, kwa kutegemea maslahi nyingine, hicho hicho si cha kwako. Ndio ikawa Mtume akasema mtu anaweza akatenda matendo ya peponi na hali ya kuwa ni mtu wa motoni. Macho ya watu yanaona ametenda jambo la peponi, kumbe ni mtu wa motoni. Macho ya watu akaona ametenda tendo la motoni kwa macho yao, kumbe ni mtu wa peponi. Lini? Wakati mwisho wake utamalizia. Ndio kusema innamal umuru bil khawatim. Thamani ya matendo ya mtu na mambo yake yote ni mwisho. Kisha atamaliza, ndio hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa na mwisho mwema. Kwa hivyo Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya juhudi nyingi mwisho, kwa sababu ndiyo thamani ya Ramadhani, thamani ya ibada zake, thamani ya matendo yake itadhihirika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, haifai tabia ambazo tumekuwa nazo hivi. Ramadhani inapofikia kileleni, watu wanakimbia misikiti, watu wanachoka, watu wanakuwa wavivu, watu wanarudi nyuma. Wallahi ni bishara mbaya, tuko hai. Labisatil bisharatu hadhihi wa nahnu ala khairi alhaya. Hiyo ni bishara mbaya, tungali wazima. Wakati ambapo ndio ungeonekana una juhudi zinaongezeka, wewe mwenyewe unaanza kurudi nyuma. Ni bishara mbaya. Na bishara mbaya, ndugu zangu, si nzuri. Siku moja walikuja vijana watatu, Mtume yuko anadarasisha kama hivi, wakaingia msikitini. Mmoja mwa wale akaja moja kwa moja mpaka kwenye kikao akakaa. Mwingine akachungulia akaenda zake. Mwingine akakaa kwenye mlango kule anategeza. Ghafla akachomoka naye akaenda. Mtume alisimamisha darasa, akamwambia, nataka nikuambieni kisa cha watu watatu hawa. Walioingia, wa kwanza alivyomtaka Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu alimkaribisha, akampa moyo wa kusogea, akakaa. Mungu akamsogeza. Wa pili alipoona aibu alikaa huko na Mwenyezi Mungu akamuonea aibu na yeye mwisho akaenda. Watatu alipopuuza, Mungu alimpuuza na yeye. Kwa hivyo unaona na sisi tulivyo kwenye mwezi wa Ramadhani, kadiri tutavyomfanyia Mwenyezi Mungu atatufanya hivyo. Ndugu zangu Waislamu, lazima tuoneshe kasi na bidii na juhudi. Hizi siku sio siku za watu kutakaas, kurudia nyuma, watu kuonekana wavivu, watu kuonekana mchoko umetutabanisha, kuonekana ndio tumekuwa tepe tepe, hatuna la kufanya. Ramadhani saumu imetutabanisha. Saumu imekutabanisha. Ndio muda wa kuamka, ndio muda wa kuamka Waislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kuna mambo kama sita hivi ambayo tunataka tuyaashirie. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliyafanya katika siku 10 za mwisho wa Ramadhani na hakuyafanya kule mwanzo kwa ajili ya uzito wa siku hizi, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Jambo la kwanza ni hilo nimekuambieni, ihyaul layl. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alijaliwa kukaa usiku mwingi macho bila kulala, kukesha usiku. Hawa jamaa inapokuwa ile siku ya wanasema ni mwisho wa mwaka, hawalali mpaka saa 6 ya usiku. We Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea Lailatul Qadr khairu min alfi shahr, unalala kitandani wala hujali kwamba kuna siku ambayo au kuna usiku una uzito kama ule. Mwenyezi Mungu atujalie kwa wale waliodiriki, ikiwa Mwenyezi Mungu ameupitisha katika usiku umepita, atuandikie na atuzidishie, na kama haujatokea basi atukutanishe kwenye siku ziko mbele. Ndugu zangu Waislamu, alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama min al-umuri sit au al-khisal sit ihya'u layli, anakaa macho masaa mengi usiku, anakesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili tumelipata kwenye maneno gani? Kwenye ile hadithi ya mama yetu Aisha radhiyallahu anha, anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha dakhala al-ashru ahya al-laila, anakesha usiku. Qala al-ulama fi al-murad bil ihya ay ihya'u ghalibihi, yani masaa mengi ya usiku anakuwa macho. Hilo la kwanza. Akilala ni masaa machache sana, kisha anaamka anabaki macho mpaka alfajiri sallallahu alayhi wasallam. Al-amru thani, jambo la pili katika mambo ambayo Mtume alayhi salatu wassalam aliyafanya muhimu sana katika siku 10 za mwisho, iqadhul ahli fil ashri al-awakhir, kuwaamsha watu wa nyumbani, mke na watoto, hawaachi macho sallallahu alayhi wasallam, kuamsha watu wa nyumbani lisalati waddua watadarru ila Allah azza wa jalla. Anawaamsha watu wa nyumbani wawe macho hayo masaa ya mwisho wa usiku, ili waswali na wao, ili waombe dua, ili watake msamaha kwa Allah, ili waomboleze kwa Mwenyezi Mungu kwa kumbembeleza, ili walie mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nani wa kumlilia kinyume na Allah? Kwa hivyo hilo ni la pili. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa analifanya mwishoni mwa Ramadhani, siku 10 za mwisho, anamaliza Ramadhani yake kwa kuwaamsha watu wake usiku wa siku 10. Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu ta'ala anhu anasema annahu kana yaqumu lailata 23 wa 25 wa 27 wa yad'u ahlahu wa nisaahu. Alikuwa Abu Dharr radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba wa Mtume sallam, alikuwa anafanya kisimamo yaqumu 21 wa 23, alikuwa anajihusisha kusimama usiku wa tarehe 21 kama huu tumekuwa jana, na 23 na 25 na 27, kisha anawaamsha wake zake na wao wawe macho, asilale mtu miongoni mwao, kwa sababu walikuwa wanaona masahaba wa Mtume sala sallam na kama wanavyoona wanavyoni wengi kwamba Lailatul Qadri inapatikana katika siku za witri za usiku 10 za mwisho, siku za witri za siku 10 za mwisho, yani siku zisizogawika mara mbili za siku 10 za mwisho, 21 kama jana ambao ndio siku ya leo, usiku wa kuamkia leo, Usiku wa kesho kutwa, yani usiku wa 23, usiku wa 25, usiku wa 27, usiku wa 29. Hizi siku Waislamu, mtu ukaonekana umepuuzia, umeghafilika, wallahi hakuna ujinga kama huo. Kwa hivyo inaonekana kwamba hata masahaba walikuwa na wamemuiga Mtume sallallahu alaihi wasallama, wanawaamsha wake zao na watoto wao wakeshe kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya siku 10 za mwisho. Qala al-Imam Sufyan ath-Thawri rahmatullahi alayhi, ahabbu ilayya idha dakhala al-ashru al-awakhir an yajtahida bil-layli wa yanhadha ahlahu wa waladahu ila as-salah in taqu dhalik. Anasema Imamu Sufyan Thauri, ninafurahishwa mimi na mtu zikiingia siku 10 za usiku za mwisho wa Ramadhani, anajitahidi usiku kwenye ibada, anawaamsha watu wake na watoto wake, kila mwenye ana uwezo wa kuamka na kuswali akamwamsha awe naye. Hilo linanifurahisha, hilo linanifurahisha. Imamu Sufyan Thauri rahmatullahi alayhi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hizi ni dalili za kuonyesha jinsi walivyomuiga Mtume masahaba na wale watu wema waliokuja baada ya masahaba Mtume sallallahu. Jambo la tatu ambalo Mtume sallallahu alayhi wa sallama alikuwa analifanya katika siku 10 za mwisho, shaddu al-mizari. Walmuradu bishaddi al-mizari i'tizaluhu an-nisa. Fa fi al-hadith an Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam annaha qalat anna sallama kana idha dakhala al-ashr shadda al-mizara wa ahya ahla laylahu wa ayqadha ahlahu. Maksudio ya shaddu al-mizari kama tulivyosema pale mwanzo ni mtu kutokutana na mke wake siku 10 mpaka Ramadhani iishe. Kwa nini? Ajipe muda wa kutosha wa kumwabudu Mwenyezi Mungu, kama mama yetu alivyosema Aisha radhiallahu anha kwamba ilikuwa ikiingia siku 10 za mwisho Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anakaa macho masaa mengi ya usiku na anavaa kikoi chake vizuri, maana yake habari za kitandani tena hamna, na anawaamsha watu wake. Kwa hivyo kuwaamsha watu wako na kukaa kwa ajili ya ibada kwa sura tulivyoeleza ni katika mambo Mtume sallallahu alaihi wasallama alimaliza nayo siku 10 za mwisho wa Ramadhani. Jambo la nne Waislamu, mtalisangaa sana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ziada ya tende aliyokuwa anakunywa anakula wakati wa kufuturu, hali kitu tena mpaka daku. Ta'khiru al-asha ila sahur, kuchelewesha chakula chake mpaka wakati wa daku kwa kukimbiza uzito mwili. Unajua ukila na hasa piliani ile unapiga pilau mpaka tumbo linakuwa huku, sala utasaliji, utafanyaje ibada eh? Umesha kunywa ji aina tatu ya shekhani, aina tatu ya ji, umekunywa hii ukanywa hii ukanywa hii, tumbo linakuwa na mchanganyiko tu, aje utafanya visimama, yaani utakuwa kwenye hali ya tabani tu. Kwa Mtume alayhi salatu wassalam katika mambo alikuwa anafanya siku 10 za mwisho hizi, alikuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, Allahu akbar, yaj'alu ashaahu sahura, yaj'alu ashaahu sahura, kile chakula chake alichokuwa anakula baada tu ya laisha anakifanya daku, hali tena anakisogeza mpaka daku. Kwa nini ndugu zangu? Kwa sababu inampa wakati wa kukaa, anamtaja Allah, anamsabihi Allah, anaswali, anapata nguvu. Waislamu, wallahi ukishiba sana, ukila sana, ibada nyingi zitakushinda. Ala jambo ujaribu, utaona.
Jaribu tu ukae magharibi, Mwenyezi Mungu akikujalia ukapata gilasi yako ya maji au chai na tende zako tatu nne, ukanywa yako maji, unaswali tarawih umetulia vizuri vizuri kabisa. Lakini umeshiba, tumbo linakoroga, mara unakwenda chooni, mara nini. Haya ndio Mtume alikuwa hataki, anataka akabiliane na ibada zake na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yani amempa afya njema nzuri. Kwa Mtume alayhi salatu wassalam akawa anachelewesha chakula yake ya baada ya Isha, anaila kwenye daku, ndio inakuwa daku yake moja kwa moja. Kwa nini ndugu zangu Waislamu? Kwa sababu ya takawi. Hatujaambiwa si tusili, kula lakini kidogo, kula kidogo, ili tatafaragha lilibada, upate muda wa kutosha wa kumwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukila ukashiba utaita mambo mengi, utaita kwenda haja, utaita mchoko, utaita usingizi, utaita uvivu. Haya yote yatakuingilia na yatakuwa ni mzigo kwako, na zile ibada utazifanya hauna ile nashati, ule uchangamfu wa hali ya juu utakuwa haupo. Jambo la tano hilo tumesema, la nne. Jambo la tano alikuwa analifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, alikuwa sunna Mtume alaihi salatu wassalam, mwezi wa Ramadhani akishakula chochote kile cha futari anaswali alfajr, anaswali maghrib. Akimaliza kuswali maghrib yastalqi, anapumzika, anapumzika, yani anavuta nguvu za kuswali isha na kiamu baada ya isha, anapumzika. Sasa kwenye siku 10 za mwisho Mtume alayhi salatu wassalamu alikuwa ile kausingizi kabaina al-maghrib na isha hakuna, hakuna. Badala yake anakoga. Unajua kuoga ni kuingiza nashati kwenye mwili. Ukipata maji ya baridi mwili wako unarudia tena kuwa na nguvu, ule mchoko wa mchana wote unaishi. Ili aende kuswali isha ana nguvu zote kamili, na aanzishe kisimamo chake na ana nguvu kamili mwilini mwake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama kana yaktasilu baina salati al-maghrib wal isha, alikuwa anakoga baina ya swala ya magharibi na la isha, kwa sababu hilo linamfanya ajiandae vizuri kwenye usiku ule ambao anauthamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anauthamini usiku wa siku 10 za Ramadhani, anaujitayarishia kama kisi unajitayarisha wewe kwenye Ijumaa, mashallah, kitu kile kinafanya ukoge kwenda Ijumaa, upake mafuta uzuri, nini kinafanya fanya hivyo? Fadhila na utukufu wa Ijumaa. Sasa na Mtume alikuwa anafanya hivyo kwa ajili ya usiku wa siku 10, anakoga baada ya maghrib, kisha anabadilika, mashallah, anakwenda kwenye isha yake, yuko na uchangamfu wa kutosha. Hili ni jambo la tano ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa analifanya katika siku 10 za mwisho wa Ramadhani. Na mwishoni katika umri wake Mtume alayhi salatu wasallam akaanzisha lingine ambayo al-i'tikaf. Akaanza kuwa anakaa itikafu msikitini kwa minajili ya nini? Ya kujitoa muda wake wote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu katika siku 10 za mwisho wa Ramadhani, mchana na usiku, acha abakie msikitini. Na itikafu ya Mtume ilikuwa kama hii ya kwetu. Alikuwa itikafu haongei na mtu, ni ndani kwenye hema lake kumtaja Allah. Anazimishwa Mtume na adhana au kausingizi kanapompitia. Akiamka tena ulimi wake unarudi kufanya kazi. Adhana ikitoka anatoka, anakuja anaswali, akimaliza anarudi kwenye hema lake, ila kupatikane jambo ambalo anahitaji kuwazindua Waislamu ndio anawazindua. Lakini haikuwa itikafu yake ni hii tuko nayo leo sisi. Wako itikafu tutakaa galaa tunaongea nini, inakuwa hakuna tofauti ya kuja kukaa msikitini na ile ulibakia nyumbani. Kwa hivyo haya mambo sita Waislamu Ni mambo ambayo Mtume alayhi salatu wassalamu aliyafanya kwa kushindikiza Ramadhani yake, kushindikiza siku zake 10 za mwisho, ili amalize mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa jitihada zisizokuwa za kawaida. Na wewe ukiangalia haya mambo yote Waislamu, yanalenga kitu hiki kimoja, yanalenga kubadilika, kuongezea kasi ya jinsi ulivyokuwa mwanzo. Yote sita yanalenga kuonekana kwamba anaongeza kasi, vitesi imeongezeka, aleri imeongezeka kwenye gari kwenye mwezi wa Ramadhani. Ndiyo kwa Mtume hakuwa inashuka, ulikuwa kwa 80 unarudia kwa 40, unakuwa unaenda ya. Ulikuwa kwa 80 nenda kwenye 120, nenda kwenye 160. Ndivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa katika mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, mada yetu, mambo ambayo tutamaliza kwayo mwezi wa Ramadhani ni jitihada. Jitihada Waislamu, watu kujitosa kwenye jitihada ndilo jambo litafanya sisi tumalize mwezi wa Ramadhani vizuri na tupate fadhila za mwezi wa Ramadhani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie mwisho wetu wa mwezi wa Ramadhani uwe ni mwisho wenye matunda, uwe ni mwisho wenye thamani, uwe ni mwisho ambao utakuja kutukosha na hata zile kasoro zilizokuwa huko mwanzo Mwenyezi Mungu azifungie macho kwa jinsi ulivyomaliza. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe hivyo, atupe moyo, atupe ujasiri, atufungue nafsi zetu pale zilipofunga Waislamu, pale roho zetu zimefunga zifunguke, pale tumeghafilika Allah atufungue macho, yale tuliyokuwa tuyaone tuyaone kwa jicho la yakini, ili tuweze kubadilika katika jitihada zetu, tufanye yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayapenda na kuyaridhia, na hasa tukiwa tunamalizia siku tukufu.